Tumeingia kwenye kitengo cha mapishi. Leo tutakuwa tunapika matoke bwana. Matoke ni mchanganyiko wa ndizi, ila sio zile ndizi, jina lake taijua zaidi ndizi gani hizi. Viazi na tunaweka nyama. Unaweza kuweka nyama yote, lakini leo tutakuwa tunatumia nyama ya ng'ombe kama kawaida yetu. Viungo vipo vingi hapa, itakuwa tunajua tunatumia nini na nini haswa, lakini baadaye nitakuwa nakupatia fursa pia mtazamaji kuweza kupiga simu hewani kama utakuwa na swali lolote, kama utakuwa unahisi kuna kitu wewe ukipika unaongeza, utapata fursa ya kuweza kuchangia. Lakini kwanza tumkaribishe mpishi wa siku ya leo ambaye ni Ustadha Sofia Abdul Rashid. Na karibu sana Ustadha, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima?
Alhamdulillah.
Haya, hebu tuambie kwanza leo tunapika, labda tumekosea, tunapika nini?
Huwezi jua labda.
Viungo labda sisi tunasema matoke, lakini labda tunapika vitu vingine.
Naam.
Tunapika nini na viungo haswa ni gani tutavitumia siku ya leo?
Naam, leo tutapika matoke, tuko na viazi, tuko na ndizi, tumetumia ndizi za Kiganda.
Ndizi za Kiganda.
I think zinaitwa kiganda,
Kio, okay.
Oh, Kiganda.
hivyo hivyo.
Aha.
Kiganda.
Ah.
Tuko na dania, tuko na manjano,
Hii ni manjano. Aha.
tuko na curry powder, tuko na chumvi, tuko na tangawizi na kitunguu saumu, tuko na ndimu, naam, tuko na nyama,
Na. Aha. Kuzuri kuzuri Ali Salim. Ndimu.
Nyama iliyochemshwa,
naam, tuko na kitunguu maji,
Naam.
kitunguu maji,
tomato zilizoblendiwa,
Aha.
tomato zilizoblendiwa hapo chini.
zilizosagwa, naam.
Naam.
Alafu tuko na hoho na paste na mafuta.
Hoho na paste.
Mtazamaji, kumbuka unaweza kusema nasi kupitia 0729 078787. Kama unajiunga nasi hivi sasa, tunapika mapishi na siku ya leo tutakuwa tunapika matoke ya nyama ya ng'ombe. Kwa hivyo unaweza kusema nasi kupitia nambari ambayo inapita kwenye kioo chako hapo, unaweza kusema nasi.
Na mafuta yashapata moto.